Ndũkareke ũcio amenye nĩ ndĩroya nĩgetha njehere haha. Twende nje. Sio. Hai. Ndĩrenda kwarĩria haha and I think niĩ ndirĩ na VPN. Niĩ ndirĩ na VPN ya kũingĩra TikTok na nĩkĩo gĩatũma thiĩ nginya hau mwana arĩ. Na ndĩrenda kwĩhoya mama TikTok, mama Gift a join TikTok ya MC Chris. Nĩ thoni mũno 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 mũno. Nĩ thoni mũndũ kũnuma. Gũkũ nĩ thaa 3 cia ũtukũ. Nataka hata kupigia huyo MC Chris. Wacha nipigie MC Chris. Mimi sina VPN. Mũndũ ũrĩa wĩna namba ya MC Chris amwĩre ahũrĩre thimũ-inĩ yakwa, tondũ nĩ ũru mũno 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 mũndũ kũnuma na kĩrĩa ndĩrarumĩrwo ndiũĩ. Angĩkorwo hena mũndũ ũrabatara ũndũ ona ũmwe anjũrie niĩ kĩrĩa njũĩ. MC Chris. Hello Chris. Uko salama?
Nimeambia mama Gift aingie live na hata mimi niko live Facebook yangu. Unasikia? Eh? Niko live kwa page yangu ya Facebook. Hata saa hii unaongea, fenya tunaongea na wewe watu wanasikia. Mama Gift, sikia. Unanisikia bro? Hello? Na nimeenda hadi mahali. Unajua huko ndani nimekatazwa. Hata ukiangalia nimechukua video kama hawaoni. Nimekatazwa na daktari kuchukua video sababu hata saa hii wako na nitakutumia hizo picha zote. Unanielewa? Mtoto wako hospitali na ako kwa oxygen. Nimekatazwa na daktari kuchukua video. Eh? Na wako na mama yake hapo. Eh? Asiuangalie, angalia kwa page yangu.
Huh.
Bro,
They're trying to
angalia kwa page yangu saa hii.
Nani Karungo taken a video.
Eh? Unanielewa?
The baby is right now in the and he has gone there to tell people there. He's saying that he has gone inside and found the baby with the mama Gift, but he could not be allowed to be around there. That's why he has come out.
Wenye wanasema niingie live TikTok. Haki ya Mungu mimi siwezi ingia. Mimi sina VPN na siwezi danganya. Kama hii simu yenye saa hii natumia, hii ni simu ya bibi ya Jeru. Ndiye amenipea hotspot ya network. Mimi sina VPN. Huh? Mimi kama mnanitusi, mtu anitusi akijua ukweli. Hakuna simu yangu, wacha hata saa hii nikuonyeshe. Wenye wanasema ni kukataa na kataa. Hii ni TikTok. Hebu check hapa. Hii ni TikTok. Hii.
She even stole some baby
Hebu angalia. Hii ni TikTok.
Ah, yeah.
Mwaka ũcio nĩ wa.
Nataka uone
I'm saying,
kama nikijaribu kuingia itaingia.
no, I'm saying,
Check. Angalia my friend, haiwezi ingia yangu. Mimi nawadanganya ndio nisaidike na nini? Na nitaweka kila kitu hapa sababu hiyo ni kunitusi, hiyo ni vibaya. Bro, niko live. Hello? Mama Gift ameingia? Eh? Amejoin. Enda umwambie ajoin. It is quite unfortunate. Yeye ako na VPN, anafaa tu ajoin TikTok. No, mimi I'm so innocent. Very innocent. Hata kama mtu atanitusi, anitusi kwa ile ukweli yenye anajua.
Ndio hii, kama itaingia mimi sina shida. Haki ya Mungu. Na nitawapostia kila kitu hapa. It is hii si poa. Si poa. Si poa, mnanitusi bure mimi. Ati jana nikitafuta pesa niliingia. Haki ya Mungu, haki ya Mungu mimi hakuna simu yangu iliingia. Hakuna simu yangu iliingia TikTok. Na muangalie. Na nitatoka hapa akiingia. Mama Gift ndiye tu akona ruhusa sababu ako hospitali. Huyu anaweza ingia. But ni vibaya sana mtu kutusi mtu bure. Mimi hakuna mahali nimekosea. Sasa hii mmeacha, nimechukua hata simu ya bibi ya Jerudhiga hii. Ndio anipe hii. Hii ndio inanipea hotspot. Sababu hii ndio iko na line. Alafu mtu tu anaingia TikTok unanitusi. Mimi nimepewa nini? Nitawawekea message zote hata yeye akiniomba msaada mimi. Kwa nini uingie tu uniite mwizi? Mimi nimekuibia nini mimi? Eh? Mimi sijawahi ingia TikTok kutoka siku yenye niliingia huku. It is quite unfortunate. Mimi niliingia na live ya mama TikTok, ya Mama Gift. Eh? Mnanitusi mimi, mimi nimefanya nini? Nitawawekea message zote za Mama Gift akiniomba nikuje nimsaidie, na nikamuuliza kwani hujasaidika? Nikamuuliza unaishi wapi? Nikaambia hata Jeru, nikamwambia Jeru, ni mimi nimekuja hapa sababu yako.
तो reserve forces भी यही सब।
Ziko hapa zote. Kuna mahali? Hakuna mahali. Na mimi nikamwambia mimi kwanza nitaenda niongee na daktari.
मुझे लगता है ये भी आते होंगे। नहीं।
Na mimi nikaenda hadi nikaongea na daktari mwenye anatibu mtoto. Wacha mama Gift aingie nini? Ajoin hiyo TikTok. Sababu yeye ndiye anafaa. Mimi mnanitusi juu nimefanya nini? Nilijaribu kudownload VPN ndio hii. Nikaambiwa niweke hii Nord VPN. Acha nikuonyeshe. Acha niwaonyeshe. Hata ni kwa hii simu na nitakutumia. Ni kwa hii yenye iko live. Mimi niko na simu mbili hapa. Hii. Nikajaribu kuweka Nord VPN. Nord VPN ndio niliambiwa naweza tumia ingie TikTok. Yangu ikakataa sababu iliniitisha password. Sasa hii mnanitoa kwa nyumba, saa hii ni saa 3:13. Mmenitoa kwa nyumba ati naambiwa nimekataa kuingia TikTok. Wapi? Wapi? Mimi nimefanya nini? Nitawekea picha zote hata nikienda kwa hospitali niongee na daktari. Mtu ananitusi juu ya nini? Nitamtumia saa hii. Na huyu ndiye mtu wa mwisho.
बोला था, स्पेसिफिक बोला था 1802 बलेनो।
Kama saa hii hapa nimeambiwa mimi siwezi ingia, hata saa hii, hata hiyo nimeingia tu TikTok hivi kama nimeficha. Sababu hapa nimekatazwa hata kupiga picha.
हाँ, बोल भी रहे हैं वॉकी टॉकी पे, फिर भी नहीं लेके आ रहे।
Mimi kama nimeimbia mtu mbele ya Mungu, hiyo ugonjwa inipate.
तभी तो मैंने आपसे उसने बोला भी हाँ ठीक है लेके आ रहा हूँ।
Kama nimeibia hata mtu hata shilingi moja mimi hata kama nimeibia mtu, hiyo ugonjwa inipate hiyo. Mbona mnanitusi mimi?
Hao wenye wanasema Karangu akiingia mahali, mimi nilikuwa nahitaji nini kwa huyu mama? Huh? Nikiwaonyesha mtoto akiwa hospitali mnasema hapana, hata si mzuri kuexpose mtoto akiwa hapo. Na nyinyi tu ndio sahii mnanitusi, mmenitoa kwa nyumba. Angalieni huku sahii ni usiku. Check. Huku ni usiku, niko kwa baridi.
तो बलेनो था ना, शिफ्ट था।
Eh? Mtu mwenye anasema ati niko India, ati kukula pesa, nimekula ya nani? Mimi nimekuja hapa kuleta rafiki yangu Jeru Thiga na nitatoka hapa akisaidika. Na mimi mlinituma vizuri. Na ndio maana nataka huyo mwenye ako na swali aniulize. Mlinituma vizuri. I remember hata nikiuliza MC Chris. Nikamuuliza MC Chris, kwani huyu mtoto hakusaidika? Akaniambia ndugu yangu enda umsaidie. Na nikakuja hapo. Mumuulize huyo mama kama hata maji nilikunywa kwa hiyo nyumba. Timu nasema sina pesa. Nikikosa pesa nitalipa ndege ya 200 nikuje hapa nitafute pesa. Kwani naweza kuwa mjinga aje? Wewe chaneni madharau. I wish ningekuwa na nguvu, I wish ningekuwa na VPN. Niingie hiyo TikTok. Na ndio maana nimeingia hapa live. Niko na maroni. Na ni walisema niko na loan February, na wakasema ati unaingia kwa michango ati sababu uko na maroon. Walisema niko kwa walisema nachotwa February. Na wakasema hadi nyumba yangu ya Gatundu inaenda. Kwani haijawahi enda? The baby is sick. Na kama huyo mtoto si mgonjwa, mimi niliuliza daktari. Na daktari niambia mtoto ni mgonjwa. Huh? Mimi sijawahi post picha yoyote ya huyo mtoto. Na ndio maana niliambia mama yake, mama, twende na wewe kwa daktari, daktari anielezee.
Message नहीं ले रहा है, क्या करूं, जाने दूं?
Eh? No, wachaneni madharau.
आप बोलिए sir,
Eh?
जरा टाइम लगता है मैसेज लेने में।
Hapa tulifika Saturday. It was on a Saturday ndio tulifika hapa. Mtoto alikuwa amekuja, hebu angalieni, hata siwezi kukumbuka siku yenye alikuwa amekuja hapa. Mama Gift ndiye alikuwa na VPN. Na tulitumia simu yake kuingia nini? Simu yake ndio nilikuwa naingia nayo. Na ndio maana hata hiyo siku mimi niliingia live kwa Facebook. Hata kama sikuongea, nilisema wacha niweke simu yangu hapa. Sorry, ikiwa live. Tuwe unafanya nini India? Niko kwako. Shameless. Hii hospitali pia mimi nimetibiwa hapa mara mingi. Na pia sisi tukikuwa na condition, si lazima tushinde tukikuja kuambia ati sisi ni wagonjwa. Sisi pia tunatibiwa huku. Mimi hizi story hata sikuwa nazijua mbele ya Mungu. Mimi hata sikuwa online na sasa napata mnanitusi. Nimefanya nini? Kama ningekuwa na interest ini, mimi singeuliza. Nilipigia hadi Chris. Nikamwambia Chris, hebu niambie huyu mtoto kwani hajasaidika? Chris akaniambia tufanye live. Na nikaenda. Mnaniuliza nini mimi?
Nilienda kusaidia ndugu yangu Gashadi asishotwe, mimi nikiwa na Ron. Hata mimi ningewaambia mnisaidie nisishotwe. Mwenye ananishota siaende, si hata saa hizi huko, siende ashote yenye yangu inaenda. No, achaneni madharau.
Calling main gate, main post, गाड़ी को रोकना।
Munipe tu heshima kidogo. Heshima ya ile masaa nilikaa hapa. Heshima ya ile masaa nilikaa hapo nikisaidia huyo mtoto. Mnipe tu hiyo heshima kidogo. Hata mnaenda kusema ati nililipwa na nani? My friends. Tisaidi instead ya kuomba mtoto apone, Na kushukuru Mungu juu ya pesa zimepatikana, watu ni makosa tu. Acheni madharau. Acheni madharau. Huyo mama aingie tu, I join hiyo TikTok. She should clear our names. Ati mnanipigia kuniambia ati nimelipwa. Na nani? Kulia siwezi lia. I'm past that. VPN ni ya mama. VPN yenye ilikuwa inatumika ni ya Mama Gift. Before God, Mungu mwenye huwa.
Down to first floor calling Atul. Ground floor पे आ जाओ। Message clear है?
Unaniita mwizi, mimi nimekuibia nini mimi? Si nimetoka hii life nimeanzia hapo. Na ni kama na nilikuwa nimeficha simu Mungu moja. Nilikuwa nimeficha hiyo simu sababu hapo hata picha tumeambiwa tusipige. Na zile picha nimepiga kama nimeficha simu ndizo hizi. Hizi hata ukitaka details hizi. Hizi. Sijui nitawaonyesha aje hizi. Nitawapostia saa hizi. Huyu ni mtoto akiwekwa kwa oxygen hizi. Akiwa na daktari. Huyu ni Mama Gift ako hapa. Mama Gift ako hapo na mtoto. Mimi mnaniuliza nini? Mimi nilimsaidia. Si mimi nilimtoa huko. Ati uko na VPN. Hapa kuingia Facebook hapa ni direct. Mwenye ananiita mwizi, mimi nimekuimbia nini? I wish I knew. Mama Gift ataingia live, atawajoin huko. Mimi sina TikTok. Na kama ningekuwa na TikTok ningekuwa hata nimefanya video zangu. Why? Ati nini? Siski? Pesa. Niko live. Kuja hapa uongee na wao. Ndio Mama Gift. Hebu waambie nimekatazwa kuingia live hapo, kuingia live hapo. Hebu ongea na wao.
Mko aje guys? How are you? Let's come home.
Unaona naitwa mwizi huko.
Nimefanya nini?
Aki huyu si mwizi guys, is not a thief.
Hebu hebu
Hata ni ile amezuiliwa kuingia, wacha ingie tu.
Hizi ni message zako ukiniomba msaada. Si ni ukweli? Hebu ambie kama ni mimi ndiye nilikwambia mimi ni deal gani tulikuwa tumepanga na wao na wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna guys.
Hebu ongea na wao. Mama Gift ako hapa. Hapo nimekatazwa. Ati wanasema ati nilikuwa natumia TikTok yangu. Si nilijaribu kudownload VPN nikiwa hapo kwako, ikakataa. Nilitumia yangu wapi? Nataka uende ujoin hiyo TikTok.
Naingia TikTok with a few minutes.
Eh?
Shinda, okay guys, hatutaweza kuingia na Karangu juu akubaliwi kuingia.
Mimi nimekatazwa kuingia live hapo.
So nikiingia peke yangu, msiniulize Karangu ako wapi. And don't call Karangu mwizi. Karangu hajaiba kitu ya mtu.
Si ni wewe uliniomba msaada?
Alisaidia vile mtu anaweza kupata ukiwa na shida na kusaidia. Wacha mimi nimalize, hata nimeambiwa kwa nje ikabidi nikuje kumuona. Wenyewe tulikuwa na wao live waliona nilikuwa naekwa dawa. So acha niende niingie live niwaonyeshe mtoto we. Naenda TikTok fei.
Enda uingie TikTok.
Karangu hawezi ingia TikTok, hajakubaliwa kuingia huko ndani.
Mimi sina VPN na hapo ndani siwezi ingia, hata siwezi ongea.
Sijaribia mtoto jina. Ngoja sasa niwaletee kila kitu. Muone mtoto, hata mkitaka niwatolee nguo kila kitu. Just in a few minutes.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, Mama Gift. Mimi nakuomba mbele ya Mungu.
Naingia TikTok Rusi.
Hapana, sikia nikuombe, nakuomba mbele ya Mungu. Unajua ukweli ya kila kitu. Nasikia wanasema ati ulinilipa.
Hapana.
Please, for the sake of my kids, eh? Clear my name. Please.
Ni sawa.
Hii ni usiku na mimi nimekuja hapa.
Ni sawa guys, wacha nilikuwa nawekwa dawa ndio nimemaliza. Si mnaona niko na lines, ndizo hizi mikono.
Hii ni mimi nimemweka.
Mikono zote ndizo hizi. Nikiwaambia niko OC, huwezi kubaliwa.
Mmeniambia nikuje live.
Karangu akakatazwa kuingia. Akijaribu kunini hata kuchukua picha anaambiwa atoke. So hata shinda nikiwaambia wacha ngojeni nimaliziwe kuwekwa dawa then niingie live, amtaki na nitaingia peke yangu. So msiniulize Karangu juu anaenda, hawezi kubaliwa kuingia.
Mimi sitaingia. Mimi hata kama ningekubalishwa ningeingia hapo.
So acha niende niingie live, nimemaliza kuwekwa dawa.
Hebu ambie, sababu nasikia ati tulipanga deal na wewe na ukanilipa. Hebu ambie ulinilipa nini?
Hakuna deal guys.
Hata maji ya kunywa nilikunywa kwako. Na nilitoka hapa saa 10.
Nawaletea kila kitu chenye mnataka sahi. Nimemaliza kuwekwa dawa. Na kam TikTok, mi siwezi ingia live FB, si nimekwambia? Nilikuwa na daktari, siulize Karangu hata vile amekuja ameambiwa aache kutumia simu. Nikamtext, nikamwambia ngojea nimalizie kuwekwa dawa, then after nimemalizia kuweka dawa, niende kwenye mtoi yako, jua tu kwa the same nini na mtoto. Sasa wacha nikuje niwaletee. Guys, msitukane Karangu. Karangu ana makosa. Karangu hata hana makosa. Mimi lazima nitaingia live yangu. Siwezi kubali mpake Karangu matope ama Chris na walinisaidia na you Kenyans ni nyinyi bado mulinisaidia. So guys, ninakuja live. Yeah, Shiro, unajua sasa akiwa huko
Ati lakini mkichanga waliitikia aingie. Haki ya Mungu, mimi simu, hakuna simu yangu, mimi sikuingia TikTok.
Karangu akuwa live na nini? Okay, time tulikuanga live hatukuwa OC guys.
Tulikuwa
Mbona mnaekelea Karangu maneno? Mtoto vile alienda alikuanga huku peke yake ICU, kai na mtu.
kwa nyumba yake.
Hata nyinyi mnajua ICU haiwezi kaa na nani na mtoto. So mi nilikuwa nyumbani. Leo ndio nimepewa mtoto. Sasa ngojeni waletee mtoto. Sawa guys.
Haki ya Mungu, mimi mtu aache kunitusi.
Chai ni sawa, mi ongeeni kile mnataka kuongea. Lazima nikuje nikilie jina ya Karangu, nikuje nikilie. Na mtu yote amenipigia simu singeweza kushika simu. Karangu ndio yuko hapa ni mshahidi. Ameingia kaambiwa no using phone. Huku kubaliwi kutumia simu.
Hata hizi picha.
So ninaenda niingie, ni flip camera and mute the mic. Nyinyi mjione kama mnataka kuona kila kitu, muangalie kila kitu yenye mnataka. Nitakuwa nasoma comment. Sawa? So achana na Karangu.
Haki ya Mungu, nawaomba tu.
Hata nimempata hapa nje amejam. Kesho nitamuhitaji ama atahitaji mtu mwingine.
Nawaomba tu. Mimi wachaneni na mimi.
Kaidre, ana ubaya.
Kama mko na shida ulizeni Mama Gift.
Mi ndiye mnafaa muulize hizo vitu.
Ulizeni huyu. Mimi mara yangu ya kwanza kumuona mbele ya Mungu.
Tafadhali msiulize Karangu anything upon me.
Mbele ya Mungu, mbele ya Mungu.
Mungu wa mbinguni,
Msitusi Karangu. Mwenye anatusi Karangu hata kwa Mungu.
mbele ya Mungu, Mungu wa mbinguni, mbele mara yangu ya kwanza kumuona mimi niliona huyu
Hey, naona mnasema kwa nini nilikataa kuingia live.
eh?
Si nimewaambia. Karangu hata amekuja hata hajakubarua kupiga picha unless upige na wizi, but tukiria his name. Nenda niingie live, ni mute mic, sitaongea. Karangu ana makosa na msimtusi.
Huyu mama na ni vizuri, hebu niwaambie, hebu niwaelezee.
Naingia live ni Wafilipia. Si niliwaambia leo ndio ninapewa mtoto. Naenda kuchukua mtoto guys.
Yeah.
So acha niwaonyeshe kila kitu, but msiniulize Karangu. Ndio maana nimewaambia nikiingia live peke yangu msiniambie niite Karangu juu ataenda ward na si mgonjwa.
No, wacha kunitusi, wacha kunitusi bure, wacha kunitusi bure mimi eh?
So leave Karangu alone. Acheni kutusi mtu, kuwekelea mtu manini. Acheni kutusi mtu.
Mimi niko na mambo yangu na mimi sina shida na mtu
Nakuja TikTok, I will answer all your question. Hata kama ni nini?
eh?
Ni kujibu na comment. I'll try. Siwezi kubali mpake watu matope bure. Na tena nitawahitaji kesho na kesho kutwa.
Hizi picha nimepiga tu saa hii na nimepiga kama nimeficha simu, which is not allowed, na hakuna kitu ingine ningefanya eh?
Ninakuja. So nisipoongea munielewe tafadhali. I have to mute the mic. Mtu akubali kunini. So let tukue na utu, na kama kuna kitu mnataka kujua, don't ask Karangu. Ask me. Wacha niende ni nini malize niende live.
Ni sawa, mimi wacha niende eh? Wacha niende, we endelea, we endelea, we endelea mambo yako, lakini join hiyo TikTok, clear the name of Chris, clear the name ya Githaiga, clear the name ya Karangu, clear the name ya watu wote wenye walikusaidia Mama Gift, for the sake of our ministries.
Lazima nitawajoin. Nitaingia lazima ni sawa. Yeah.
Na kuomba tu kwa heshima, clear our names, clear our names.
Hiyo now I will make sure. Yeah, I'll make sure. Leo hailali kama sijaingia live.
Na mimi nakuomba tu kwa heshima huh?
Yeah. It's okay.
Haya,
Wacha niende nimalizie.
mimi nitamalizia hapa na nitasema hii maneno. Hakuna kitu nimedelete, kitu yote ambayo Mama Gift aliniandikia akiniomba msaada. Hata sikuwa ni haki ya Mungu, mimi sikuwa hata niingilie hii maneno. Na nikapigia MC Chris, nikamwambia MC Chris, hii mambo kwani mlifikisha wapi? MC Chris akaniambia, Karangu, enda usupport huyo mama. Haki ya Mungu, niliingia huko usiku, nilitembea kwenye naishi nina huku chini kwenye tulipata nyumba na Jeru, nikaenda hadi na huku chini saa 10 ya usiku ndio nilitoka hapo, ndio nisaidie. Mimi picha zenye niliweka hapa ni picha zenye tulipigwa na huyo mama tukiwa hapa kwa daktari, sababu ni lazima ningeuliza huyu mtoto ni mgonjwa wapi, na nikaelezewa, and I can say without even blinking of my eyes, naweza sema huyo mtoto ni mgonjwa, sababu hiyo mimi nayo niliambiwa na nikasikia na masikio yangu.
Na ndio maana mimi niliingilia na nikasema nitasaidia. Lakini hii mambo ya kuni sasa napata messages mingi, Karangu umekosea, Karangu wewe ni mwizi. Nimeimbia nani? Nimeimbia nani watu rafiki zangu? Hapa venye huwa tuna operate kama saa hii mimi sikuwa na network na sijanunua line ya huku. So line yenye tumenunua tukiwa watatu, sababu tunaishi nyumba moja, ni ya hii ya bibi ya Jeru, na tumeiweka hii hapa. Sasa ndio nimemwambia we kaa bila simu, mimi niende hiyo hospitali ndio nione hata picha zenye nimepiga na nitaziweka hapa, nitazipost hizo picha nimepiga kama nimeficha simu. Na by the way, hata kutoka hapa nitaenda tu nikiwa live hadi kwenye naishi, ndio muone, ndio muelewe. Hii ndio hospitali, hii ndio hospitali huku, hii ni hospitali ndani. Hata sijui ni nini ilinishika nikaenda kuingilia mambo, lakini mimi nilijifanya tu mzuri na mkaniambia ni enda usaidie. Hii ndio hospitali. Tena nitusi bure. Kama kuna kitu mnahitaji kujua, mtu anaulizanga vizuri. Si mambo ya kutusi mtu mwenye hajakukosea. Hii ndio hospitali hii. Nimesema si huko TikTok sababu sina VPN. Hata sitaingia gari ya mtu. Hatungefanyia sasa, hatungefanyia live kwa hospitali hiyo siku. Mtoto niliambiwa kwa hospitali na wao wanaishi pale juu. Huko ndio tulikuwa. Na sisi tunaishi na huku chini. Sasa niwaonyeshe. Ni wenye wananitusi wanitusi vizuri. Hata sitaingia gari ya mtu. Huku kote niliteremka mguu saa 10. God is my witness. I wish I knew. Mtakuja kunitusi bure. Huku ukitaka kutumia TikTok lazima ukuwe na VPN. Yaani waonyeshe. Nifuke barabara. Mnanitusi bure.
Huku kote saa 10 niliteremka huku usiku. Te huku ni India? Hapana, huku ni Githurai. Mwenye anauliza kama huku ni India? Hapana, huku ni Githurai bro. Nauliza kama ni India, kwani ni wapi? Huku kote nilitembea usiku. Ameni hotspot sababu sina wifi. Wifi tunapatanga kwa nyumba. Sababu yeye ndiye ako na line. Line yake tumeweka kwa line ya huku tumeweka kwa simu yake. Sababu sisi tuko mahali pamoja sisi wote. Huh? Hey, hapa ni Githurai bro. Mwenye ana kajua penye kuna baridi huku. Hebu check. Huko kwote kutoka hospitali nilikuwa nateremka huku kote mguu. Nimetoka hosi nikiwa live. Sasa huyu banya unasema niingie live TikTok, naingia aje? Huh? Naingia aje? Naingia aje? Mimi nakwambia vizuri, mimi sina VPN. Facebook hapa ni kuingia tu free. Facebook it is not restricted. Huh? Hapa TikTok inakuanga restricted. Huh? So hata wenye wanatumia TikTok, hata venye nilifika kwa Mama Gift nilimuuliza
Habari yako?
Salama. Nilimuuliza vizuri, unatumia unaweza Ati call aje video call bila. Kuna huyu mwenye ananiuliza una call aje video call bila VPN. Nione good. Sasa hata nimefika kwa nyumba. I'm very sorry. Nimesikia vibaya sana leo. Nimesikia vibaya. Wacha tu niwaongeleshe kidogo. Nimesikia vibaya sana. Sababu nimeona watu wakinitusi. My brother Jeru Thiga here anaweza sema ukweli. Hapa niliingia saa 10. Na huyo mama nilikuambia Jeru. Nilikuuliza niende tu nisaidie huyo mama. Ukaniambia enda umsaidie. Ndiye huyo. Sasa mwenye nilisaidia ndiye huyo. Anafanya mniite mwizi. Uliza mtu kama huyu hapa. Ya thimu yaku. Matirama matingihota nginya matiramenya ndiramera ĩno nĩyo ĩna raini ĩno. Ĩno nĩ ya mũtumia ũyũ rora ngĩmũnengera. Ithuĩ tũrahũthĩra raini ĩmwe tondũ tũraikara nyũmba ĩmwe. Koguo tũgũrĩte raini ĩmwe ya thimũ. Ĩno nĩyo ĩratũ hotspot. Rĩu ndauma nja rĩ, gũtirĩ network. No nginya ingĩikarire nayo ĩno.
Njokerie mwene thimũ ũyũ. Ta mere haha ndĩraingĩrire thaa cigana ngiuma gũteithia mũtumia ũcio.
Gũgĩkĩa.
Gũgĩkĩa ma ya Ngai. Gũgĩkĩa. Thaa ici ndathiĩ nginya thibitarĩ hau mwana arĩ na ndaingĩra live. Ndarenga live ĩno nĩ mũkuona harĩa mwana arĩ. Niĩ mũranjũria kĩ? Mũranjũria kĩ niĩ?
Na mbere
Mũrahoire ũteithio, mũranjĩra Karangũ thiĩ ũteithie mwana ũcio. And that's what I did. Huh? Hmm? Tiganai nani. Nĩmũigua korwo na mũndũ wĩna thĩna nani. Na mũtirĩ thoni mũkiuga atĩ nĩ ndĩratahwo. Niĩ ũyĩ nĩ ũramwĩrire ũguo atĩ nĩ ndĩratahwo atĩ nĩkĩo ndĩrokire India njũrete atĩ nginya ngari yakwa nĩ thiu atĩ nĩ kũra ndĩrora.
Nĩ kũra ũrora.
Conokai, itingĩtahwo ndatahwo nĩkĩ? Ona inyuĩ Ngai. Mwache Mama Gift aingie live na mtoto wake awaelezee kila kitu, lakini mambo ya kunitusi mtu asinitusi mimi. Hebu niachaneni tu please. Please, nawaomba tu please. Please. Na Mungu atawabariki. Mniachane nimalize mwaka vizuri. Hii mwaka imenikibisha kidogo, mimi mniachane tu vizuri, mutigane na nie. Mutigane na niĩ njikare wega. Waigua niĩ ngĩkũhoya ũteithio niĩ ndũkahe akorwo nĩ ndakũhoya. No niĩ ndakwĩrire, niĩ ndamwĩrire teithiai ũcio. Ĩĩ ona inyuĩ. Tigai kũnuma tũhũ niĩ. Na nĩkĩo ndaingĩra live ĩno nĩgetha mũndũ ũkũnjarĩ kũnjũria kĩũria njũrie. Hapa hakuna mwenye wewe na VPN we ya kuingira TikTok. Ona ndingĩkĩingĩrĩte tondũ ndũngĩkĩnyonete ngĩina gũkũ. Rĩu ona arĩa othe maranjĩrĩte ĩ Karangũ tũteithie, niĩ mũreke njikare na Njerũ witũ. Njerũ ateithĩka niĩ njoke. And I'm very sorry Njerũ, tondũ niĩ ndiũkĩte gũkũ gũteithia mũndũ ũngĩ. In fact purposely ona nde sacrifice nĩ ũndũ waku. Nĩ kũ extend ndĩra extendete guoko gwakwa gwa itarĩ na ũru. Na ndirekĩte ũguo tondũ ndĩna ngoro njũru. Ndĩrekĩte ũguo nĩgetha ndeithie. Ngai arondeithia gũ stick harĩ kĩrĩa gĩatũmire njũke gũkũ. Ũguo tiganai nani tu please, ndamũthaitha. Mũtigane nani tu ndamũthaitha. Mũndũ ũkũnuma nũmĩre ũndũ ũngĩ. No mũtikanume nĩ ũndũ wa maũndũ itoĩ. Mwatũma thiĩ ngaingĩrĩre life na kũu nja thibitarĩ-inĩ. Mũtigane nani ma ndamũthaitha, ndamũthaitha, ndamũthaitha. Ndamũthaitha. Kĩrĩa gĩothe ũkũnuma kĩrogũcokerera tondũ waruma mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũru. Ngai amũrathime, niĩ rekei hurũke.